Kuadhimisha sikukuu ya Eid al-Hajj, Waislamu wa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wamefanya bonanza la michezo mbalimbali lililofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Kambarage, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Akizungumzia bonanza hilo, imamu wa msikiti wa Rahmani Msamala amesema bonanza hilo limefanyika ili kuhakikisha Waislamu wanasherehekea vyema sikukuu ya Eid.
Ya leo Idi Chinja, kama ilivyokuwa desturi kwamba baada tu ya kuswali Idi huwa tunakutana hapa kwenye michezo ya aina mbalimbali, michezo yote ambayo inafahamika, ikiwa michezo ya mpira, lakini michezo ya kuvuta kamba, michezo ya kukimbiza kuku, michezo ya kukimbia kwenye viroba, lakini michezo ya kukimbia kwa baskeli. Tulikuwa vile vile na michezo ya kukimbia, wale watu hodari wa kukimbiza pikipiki. Lakini vile vile na upande wa kina mama tulikuwa na michezo ya ukunaji wa nazi, kwamba ule mshindi wa kukuna nazi basi ile nazi inakuwa ni kwake, alikuwa anapewa na mchele na michezo mingine mingi ambayo inapelekea kwenda kuweka hii siku tuimalize katika taratibu ambazo zinaridhiwa na Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Haya yanafanyika kwanza ni kuiyafanya hii jamii imalizie sikukuu ya Idi kwa namna ambavyo tumeelekezwa Waislamu, kwa sababu mambo haya yanapokuwa hakuna, watu baada ya kuswali Idi wanakwenda kwenye maeneo ambayo sio rafiki na taratibu za dini ya Uislamu, wanakwenda kwenye michezo ambayo wanakwenda watu kutembea uchi, wanakwenda kukaa kwenye vijiwe ama kwenye maeneo ambayo yanakwenda kuharibu taratibu mzima ya Idi. Kwa hiyo tumeyaweka haya ili lengo twende tuimalizie vizuri Idi hii ya kuchinja kwa kufata taratibu za Uislamu.
Kwa upande wake, Hamisi Hamza ambaye ni makamu imamu wa msikiti wa Rahman anasema pamoja na kusherehekea sikukuu ya Eid, michezo ina faida kubwa kwenye mwili wa binadamu, huku akiwaomba Waislamu kutoka maeneo mbalimbali kujumuika katika viwanja hivyo hapo kesho bonanza hilo litakapofanyika tena.
Kuweka hii tamasha kumepunguza watu kwenda kwenye maeneo ambayo pengine angeleta ajali, angeleta uharibifu wa mali na nafsi zao, lakini tukawa tumekusanyika hapa kwa michezo na burudani tukifurahi katika kusherehekea Eid al-Adha. Kwa hiyo mimi nimelipokea kwa uzuri na nashukuru kwa sababu kuna mwitikio mkubwa. Kuna mwitikio mkubwa na watu wamefurahi, wakubwa kwa watoto wameshiriki katika namna moja ama nyingine kwa hii michezo ambayo imeratibiwa leo. Na kwa ajili ya kuendelea kuwatuliza watu wasiendelee kwenye maeneo ambayo sio rafiki kwa imani yetu, basi kesho pia tutakuwa na zoezi likiendelea tamasha hili katika viwanja hivi vya shule ya msingi Kambarage.
Wakizungumza na Toka Zamani TV, baadhi ya Waislamu walioshiriki katika bonanza hilo wamewataka Waislamu popote walipo duniani kusherehekea sikukuu za Eid kwa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu.
Tunaona tamasha limeenda vizuri kama inavyopangwa siku zote kutokana na maandalizi yanaendelea kila siku, hususani kwenye umri ambao watu wanacheza mpira. Kuna wazee, watu ambao umri wao kuanzia miaka 40 na kuendelea. Kwa hiyo hii inawajenga wao kimwili, kiafya zaidi, wanaimarika kimwili. Kwa hiyo wanaporudi majumbani kwao kidogo inakuwa alhamdulillah, tofauti na wangeenda sehemu nyingine, tofauti na hapa, huenda wangeenda kufanya mambo tofauti kabisa.
Kwa mimi binafsi nimejisikia vizuri kwa sababu nimeuweka mwili wangu vizuri, pia nimeweza kushiriki na wenzangu katika kufanya mazoezi kwa pamoja. Nadhani kila mmoja aliyetoka hapa amejisikia safi kwa sababu mwili wake ameweka kuwa vizuri. Kwa hiyo naomba kesho kutakuwa tena na mwendelezo wa tamasha la Eid. Kwa naomba ndugu Waislamu, watu wazima, watoto, vijana wote tuje katika viwanja hivi kwa ajili ya michezo mbalimbali, kwani michezo inajenga afya, inajenga umoja, pia inajenga kujuana, pia inaleta hamasa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu watu wanakutana hapa wanapeana mawazo mbalimbali, kulikoni kwenda kwenye kumbi mbalimbali za miziki, labda za michezo mingine ya kubeti ambayo ni kinyume kabisa na mfumo wetu.
Hii ni Toka Zamani TV News Up to Date. Mimi ni Shekhani Mzaina.